Well, natumaini mambo yako yanakwenda fresh. Karibu ndani ya siku nyingine kwenye YouTube channel yako, na sasa hivi niko na Amber Lulu. Najua utajiuliza tena, Mary, why Amber Lulu? Story ya Amber Lulu ni miongoni mwa story ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kuanzia usiku wa jana. Napo ni baada ya Amber kwa mara ya kwanza kabisa kumposti mtoto wake. Kwa maana ya kwamba alikuwa anaitambulisha product fulani ambayo mtoto wake amebahatika kupata hilo dili nono la kuwa brand ambassador ikiwa bado ni mtoto mdogo tu wa mwezi mmoja, hata miezi miwili bado hajafikisha. Sasa kwa kuwa ilikuwa ni mara ya kwanza kumshare kwenye mitandao ya kijamii kwa namna moja ama nyingine, muonekano wake kuonekana, watu wamepata kuongea vingi sana. Watu walipata kutoa maneno ya kejeli, nyingine ni shombo, yani ni maneno ya ajabu ajabu, ukizingatia anayemzungumzia hapo ni mtoto mdogo kabisa ambaye hana hata hatia. Kwa hiyo kitendo kile kimemuumiza Amber Lulu na hatimaye ametoa jibu ama amezungumza kutokana na zile kejeli ambazo watu wanazirusha kwa mtoto wake huyo ambaye hajui moja wala mbili. Na unafahamu kwamba namna ambavyo uchungu wa mwana ujue mzazi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine hapa, hata kama wamemsema yule mtoto, lakini anayeumia zaidi ni Amber Lulu. Mara ya kwanza kabisa usiku wa jana nilivyoingia kwenye Instagram, nilivyokutana na hiyo issue, nikaingia kwenye Instagram page ya Amber Lulu. Ni kweli kabisa kuna kitu alikiposti, alivyomposti mtoto wake kwa mara ya kwanza kabisa, unaona, kwa kuishukuru kampuni hiyo ya Africana Products kwa kumfanya mtoto wake kuwa brand ambassador wa hiyo product mpya ya hayo mafuta ya watoto, unaona. Baada ya pale sasa, kwa kuwa picha ya mtoto ilikuwa inaonekana vizuri kwenye comment, watu wengi sana walianza kuzungumza, walianza kuinanga sura ya mtoto ama muonekano wa mtoto, unaona, comment nyingi sana. Lakini baada ya muda pale pale nipo napitia comment, Amber akazilimit. Yani sio kulimit, ni kwamba akastopisha kabisa, kuna comment yote ambayo inaonekana mpaka sasa hivi kwenye hiyo posti ambayo alikuwa anazungumzia ama anatoa shukrani. Kwa unaona kabisa ni kwamba alikuwa anaona mashambulizi yanazidi, kwa ili kujilinda mwenyewe na mtoto wake akaamua kufanya nini? Kufunga kabisa comment, yani hakuna comment ambayo unaweza kuiona wala ambayo unaweza kuiongeza, unaona. Lakini ilikuwa ni too late kwa sababu watu tayari walishaichukua ile picha wakaanza kuisambaza kwenye Instagram page zao, wakaanza kujadili huko kwenye page zao. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata Amber pia alikuwa anakiona. Kwa hiyo asubuhi hii ameamka na jambo, unaona. Lakini kuna watu wengi sana ambao wamekuwa upande wa Amber kwa vitu vyote ambavyo vimetokea. Watu wanasema jamani, embu kabla ya kufanya kitu embu just fikiria. Alafu ukizingatia watu wengi sana wanaomrushia maneno ni watu wa jinsia yake, I mean, ambao ni wanawake. Na unafahamu kabisa wanawake ni watu ambao wanakuwa na chuki baina yao kwa wao. Sasa inakuwaje unamsema mtoto wa mwenzio wakati hapo we mwenyewe unaweza ikawa ni kitu ambacho unamwomba Mwenyezi Mungu leo kesho uweze kupata baraka ya mtoto. For the same time mwenzako kapata baraka hiyo, unamuona mtoto wake kama mdoli, unamuona mtoto wake kama sijui nini. Unaona, kwa ni kitu ambacho kinaumiza kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kuna watu ambao right now wanasikitika ama wanalia na Amber Lulu kwa mtoto wake kupata mashambulizi ya namna hiyo ambayo hakuyatarajia. Yeye alimuonyesha kwa nia njema tu, unaona, na ilimbidi amuonyeshe kwa sababu tayari mtoto ameshakuwa brand ambassador. Sasa kabla sijakusomea kitu ambacho amekiposti Amber Lulu kwa ajili kama ya kuwajibu watu ambao wametoa mashambulizi kwa mtoto wake, kwanza kabisa nikukumbushe kitu ambacho alikiandika mara ya kwanza kabisa alivyomposti mtoto wake. Unaona, aliandika, kwanza kabisa naishukuru kampuni ya Africana Product kwa kunifanya mimi na mama yangu kipenzi Amber Lulu kuwa ambassador wa Africana Baby Soap. Africana Baby Soap ni sabuni nzuri sana kwa watoto wa rika zote. Akaanza kuisifia pale ile sabuni na mambo mengine kama hayo. Sasa kupitia hiyo posti ndio watu wengi sana wakawa wamecomment namna moja ama nyingine kumchafua huyu mtoto ama kumsema huyu mtoto. Na unafahamu huyu mtoto Amber Lulu, baba wa mtoto huyu ama amezaa na Mr. Boshan ambaye pia ni msanii lakini sio kivile, yani hajulikani kivile. Kwa unaona kabisa kama ushawahi kumtazama Mr. Boshan kwa ukaribu zaidi, utapata kugundua huyu mtoto katika sura yake ya utotoni anafanana zaidi na baba yake kuliko mama yake. Na ndio maana watu wamekuwa kama hawamuelewi hivi, kwa sababu hawakutarajia labda kuona muonekano huu, walikuwa wanatarajia labda kuona mtoto kama kafanana nani na mama. Wakati kitu ambacho watu wakifahamu ni kwamba mtoto anapozaliwa anakuwa hatulii katika muonekano mmoja mpaka afikishe miezi 6 huko kwenda mbele, unaweza kujua kama huyu mtoto amefanana na mtu fulani ama huyu mtoto amekuwa hivi. Lakini anapozaliwa Hadi siku zinavyozidi kwenda unamuona mtoto yani habaki katika muonekano mmoja, mara amebadilika, leo amekuwa hivi, yani bado kuna zile hatua za ukuaji bado anakuwa anazipitia. Kwa hiyo kuna watu ambao wameongea ama wamecomment azifu hawajui, azifu au sio wanawake, azifu au kuna vitu ambavyo kusema kweli sometimes huwa vinaumiza sana, unaona. Sasa Amber Lulu yeye moja kwa moja kwenye Instagram page yake, hata kupitia Insta story ameposti akasema may God forgive them, akaweka na kiemoji cha kushukuru. Yani anasema Mwenyezi Mungu awasamehe. Yani ndo vile, yani baba wasamehe kwa kuwa wajua litendalo, kwa maana ya kwamba wao wanazungumza hawajui hata kitu ambacho wanakizungumza. Kwa hiyo yeye hajataka hata kuzungumza mambo mengi, amesema tu Mwenyezi Mungu afanye nini, awasamehe. Then akamaliza hivyo, hata caption hajaandika, ni kama bango tu linalosomeka hivyo. Miongoni mwa watu ambao walireposti ni Jema Udaku. Alireposti ile posti ya Amber Lulu aliyoandika may God forgive them, then akaandika acheni kumuongelea vibaya mtoto wa Amber, ile ni picha tu, mtoto ni mzuri, hana ubaya wowote. Alafu awe mzuri awe mbaya, kinachowafanya mumcheke Malaika ni nini? Wengine hamjazaa, Mungu atawafunga vizazi hivyo, mje mlie baadaye. Kwa unaona namna ambavyo Jay alivyosema, ni kama anakuwa upande wa Amber kwa namna moja ama nyingine, kwamba anastopisha watu waache kumzungumzia mtoto wa Amber vibaya. Alafu anasema kwamba hiyo ni picha tu, mtoto ana uzuri wake, unaona. Na hata kama awe mbaya awe mzuri, ni kitu gani ambacho kinafanya mumseme Malaika ambaye hajui moja wala mbili, mumseme ama mumcheke mtoto, unaona. Wewe mwenyewe ni mwanamke, hujui kesho yako itakuwaje. Kwa hiyo ni alikuwa anajaribu kusema hivyo, alafu comment ni nyingi sana kuanzia kwenye posti yake mwenyewe Amber pamoja na hiyo ya Jema Udaku, comment zimekuwa ni nyingi sana, unaona. Nikianza kwenye posti ya Amber, kuna huyu hapa mwingine akacomment akasema hawajui uchungu hao, Mungu atajua atakavyowalipa, unaona. Huyu mwingine akasema nimeumia kama mzazi. Mwingine anasema hawajui watendalo, tena wengine ni wanawake na hata kuzaa hawajazaa, Mungu awasamehe tu kwa kweli, unaona. Huyu mwingine akaandika nimejisikia vibaya. Kuna mwingine akasema kwamba hawajui watendalo ni wengi, na wengi walio comment shit ni wanawake. Sasa sijui hawajui leba kulivyo au la, Mungu awasamehe. Mwingine akasema kabisa naumia kama vile ni mimi. Kuna comment mpaka imenitoa machozi, unaona. Huyu mwingine akasema yani huko Facebook ndo usiseme. Yani anasema ni afadhali ya Instagram, huko Facebook pia kuna watu wanamjadili huyo mtoto balaa. Huyu hapa anasema binadamu ambaye hajui kuumba wala hajui kutoa pumzi anasubutu kutoa kauli chafu kwa mtoto, kweli Mwenyezi Mungu amsamehe. Huyu hapa anasema atusamehe, I mean. Huyu hapa anasema ndio maana mimi siposti mtoto wangu mpaka atembee, binadamu kazi, Malaika hana hilo wala lile, mnamnanga wakati wengine wanatafuta hata mfano hawapati. Mungu awasamehe kwa kweli, pole mami. Mwingine akasema usiumie kipenzi, ndo ukubwa huo, hakuna mtoto mbaya duniani kama unajua uchungu, ila kama huna uchungu lazima utaropoka. Huyu hapa anasema aisee, yani wangejua tunayoyapitia mpaka kukapata hako katoto, alafu lichawi limoja linatoka huko linakuja kutukana, kweli Mungu awasamehe. Mwingine akasema da, pole, hata mi imeniumiza sana. Kwa hiyo comment ndivyo zinavyosomeka. Huyu hapa anasema kwamba halafu wanaenda kuongea maneno machafu, wengi ni wanawake. Sijui kwa nini wanawake hatupendani. Mwenyezi Mungu atusamehe kwa kweli. Huyu hapa anasema jamani, anyway, ngoja hii nisisome, lakini comment nyingi sana, unaona namna fulani ambavyo watu wanazungumza. Kuna huyu anasema kuna watu ambao kuna mambo watu wanayataka wao wenyewe. Kulikuwa kuna haja gani ya kumposti mwanae, si angesubiri akuwe kidogo? Anyway, huyu hapa anasema hivi, mtu unaanzaje kumcheka mtoto mdogo? Asilimia kubwa ya mijitu yanayotoa kasoro kwa watoto wa watu. Anyway, ngoja nisizungumze. Komenti nyingine hazifai kusoma, lakini ngoja niishie hapo kwa habari ya comment. Hope umepata picha kwa namna moja ama nyingine, watu namna ambavyo wanazungumza kwamba yani hakuna haja ya kumsema mtoto kwa sababu mtoto hajui moja wala mbili, na hakuna haja ya kumcheka Malaika, na hata kama mbaya au mzuri, kuna haja gani? Unaona, Kuna haja gani kwa namna moja ama nyingine? Kwa hiyo kabla hujazungumza ama kabla hujanyosha kidole kwa mwenzako, hebu jitathmini wewe mwenyewe kwamba nikoje, ama kama wewe ni mwanamke pia kama Amber Lulu, unaona kwamba hayo yote utakuja kuyapitia. Ipo siku nawe utayapitia, ama utamposti mtoto wako na mtoto wako naye ataanza kusemwa vibaya kama ambavyo wewe umemsema mtoto wa Amber. Just imagine wewe utajifikiriaje ama utajisikiaje? Kwa hiyo kuna mambo ambayo kweli kabisa mnatakiwa watu unakaa unaachana nayo, sio lazima utie neno lolote kwa namna moja ama nyingine. Hii ilikuwa ni furaha kwake kwa mtoto wake kupata hilo shavu nono akiwa bado na mwezi mmoja tu ameonekana na kuwa brand ambassador wa hiyo Africana Baby Soap, sabuni nzuri kabisa kwa watoto ambao ni new product. Kwa hiyo alikuwa pale anazungumza na waandishi wa habari katika kuitambulisha hiyo new product, lakini akaona ni vyema basi mtoto wake pia ajulikane kwa sababu yeye ni brand ambassador, inakuwaje sasa asionekane? Unaona, ndicho alichokifanya. Sasa ndo hivyo mambo yamekuwa si mambo. Amber mwenyewe anasema Mwenyezi Mungu awasamehe. Kwako mtazamo wako ni upi? Uta drop comment yako kuniambia. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia.